Asante sana msikilizaji wetu na mfuatiliaji wa D&A Television. Mimi nasema asante sana, lakini pia siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa kombe la NMB Mapinduzi Cup kati ya mnyama Simba dhidi ya timu ya Azam FC, wana lambalamba hawa, na mnyama Simba amekubali kipigo kunako mchezo huo tena cha mara ya pili dhidi ya timu ya Azam FC. Binafsi ulikuwa mchezo fulani hivi mzuri, lakini Simba alikosa umakini na ubunifu mkubwa sana kwenye eneo lile. Yaani ukiangalia Simba kwenye ule mchezo alikuwa ni miongoni mwa timu fulani hivi ndogo ambazo zilikuwa zinacheza na Azam FC. Azam FC licha ya kuwakosa nyota wake wengi kwenye mchezo ule, Idi Nado, Saadun, Faisal Salum, Abdallah Feitoto, lakini walijaribu kuitepetesha Simba na pia walifanikiwa kwa sababu mnyama Simba kwenye mchezo ule alikuwa anacheza kichovu sana. Yaani ukikaa ukitulia hivi unaitizama, hii ni Simba ninayoifahamu mimi ama ni Simba ambayo bado inasuasua kunako michezo yake ambayo inacheza. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Simba ambacho ameanza nacho siku ya jana, by the way alikuja na wachezaji ambao asilimia kubwa wanatumika katika michezo ya ligi kuu. Ukiangalia kwenye eneo la goalkeeper alicheza Hussein Abel, lakini pia eneo la ulinzi alicheza Duchu na Mligo, Chamu, Rushine De Reuck, Kante, Jean Chizawa, Nabi Kamara, Jonathan Sowah, Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu. Hawa ni wachezaji ambao wanatumika sana kwenye kikosi cha Simba. First 11 hapa yuko Mpanzu, yuko Ahoua, yupo Kante, yuko Sowah, yuko Nabi Kamara, yuko Chamu, yuko Mligo, yuko na Rushine De Reuck. Yaani kwa kiasi kikubwa ukitoa kwenye kikosi ambacho kimecheza jana ambacho cha Simba ambacho kina first 11, manake wachezaji ambao hawaanzagi kwenye kikosi hiko ni wachache sana. Yuko Hussein Abel ambaye mara nyingi pia anakalaga mkeka, lakini pia yuko Duchu pamoja na Neo Maema. Ni wachezaji watatu tu kwenye wachezaji 11 wa kikosi cha Simba ambao siku ya jana wamekula kipigo cha chuma 1-0 dhidi ya Azam FC ambao pia nao jana walikuwa bora sana kwenye ule mchezo. Ukitizama Azam FC kwenye mchezo wao wa jana, licha ya kuwakosa wachezaji muhimu kwenye kikosi chao, lakini kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wengi sana kwenye timu hiyo. Yaani ukiangalia kwenye kikosi chao ambacho kimeanza kwenye mchezo wa jana dhidi ya timu ya Simba, golini alisimama Aishi Manula, Chilambo, Zuzu, Lami Kilawi, Twarib, Imidimau, Zidane, Silali, Kibeku, Kitambala Bola pamoja Akaminko pamoja na Diakite. Hapa Azam FC walikuja na mabadiliko mengi sana. Yaani ukiangalia wachezaji ambao wameanza hapa, na kama Azam FC ingekuwa full mkoko squad yake yote ile, basi mfano mchezaji kama Lama Kilawi usingemuona kwenye mchezo huo, Chilambo usingemuona kwenye mchezo huo, Diakite usingemuona kwenye mchezo huo, Kibeku usingemuona kwenye mchezo huo, Zidane mwenyewe huenda asingeanza, Twalibu usingemuona kwenye mchezo huo. Yaani kwa kifupi Azam FC jana walicheza kitimu mno kwa sababu wachezaji wake wengi walikuwa hawapo katika mchezo huo. Hata ukiangalia kwenye line up alikuwa Antoni, Machela, Manyama, Mtasingwa, Kalebu, Faisal, Munumba, Dudu, Shaban, Kamanya, Bela, anaitwa mwingine Alobogazi. Halo, Azam FC kikosi chake ni cha kawaida sana ambacho kimepata ushindi jana dhidi ya mnyama Simba. Mimi natamani kuambia Simba ama niwape ushauri Simba, kwa sababu hivi sasa kama ni Simba umekuwa ni mwembe wa uani, yani Simba inapopolewa, yani utakavyojisikia Simba wanaipopoa. Yani by the way Simba ni timu fulani mbovu, lakini tusifikishane huko. Unajua Simba ni timu fulani kubwa. Simba ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye bara la Afrika. Simba ni giant team. Simba imefanya vizuri sana kimataifa miaka 4 nyuma ambayo imepita huko. Simba ilikuwa tishio, lakini kwa hivi sasa Simba imekuwa nyepenyepe sana. Simba imekuwa mpeche mpeche. Simba imekuwa hohe hahe. Simba imekuwa dhulfu hali, unaweza kuita jina lolote ambalo unalotaka wewe kuliita. Tizama kwenye comment post yao ya mwisho by the way ambao waliposti jana ya dakika 90 kumalizika. Kwenye comments pale watu wengi wametukana sana Simba. Miaka zamani kuona haya mambo, yani ilikuwa ni ngumu sana kuona shabiki wa Simba anayetokana timu yake angalau wakati huo inafanya vizuri sana. Lakini wai kwa kipindi hiki kwa sababu imekuwa mpeche mpeche, yani timu Haionyeshi ile performance ambayo ni nzuri, watu wengi wanataka kuiona Simba. Yes, huyu ni Simba ambaye anacheza. Simba kina Mukwala, Simba kina Mutale, Simba kina Mpanzu inatia aibu. Yaani ukiwaangalia wachezaji wanavyocheza unaweza kusema hawa wachezaji wana uchungu kweli na timu yetu, mbona kama wanacheza kimpeche mpeche sana. Unaweza ukawaona imani nao kwa sababu wanafikika kwa ukaribu, yani licha ya Azam FC kupata bao moja, kuna wakati walifunga bao likawa ni offside, lakini pia walijaribu kudominate mchezo, waliutawala kwa kiasi kikubwa sana. Mimi niwapongeze Azam FC kwa uwekezaji ambao wameuweka, na Azam FC siku hizi wakikutana na Simba hawana uoga wa namna yoyote ile, yani sio kama zamani ile kwa Simba na Azam, Simba anakwenda anajichukulia tu alama anarudi. Hapana, umekuwa mchezo fulani mgumu mgumu, mchezo mzuri, ubora unaamua kwenye ligi. Simba ilipasuka chuma mbili, Mapinduzi kapasuka tena, tusubiri tuone raundi ya pili itakuwaje. Lakini natamani kuona Simba inabadilika, natamani kuona Simba inaleta viongozi imara, natamani kuona Simba inakuwa ni hatari. Mimi nisha kuzungumza issue ya viongozi imara. Unajua tunakaa hapa hatutoi pongezi kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi. Engineer Hersi ni miongoni mwa viongozi ambao akili yao ina sense sana, by the way. Yaani umeona utawala ambao upo pale Young Africans, issue nzima ya management ndio ambao wanawapa pia wachezaji morali ya kupambana. Kama kwenye timu viongozi wanakuwa na malumbano, viongozi wanakuwa wapendani, by the way mtakosa morali ya kupambana nyie kama wachezaji kwenye mechi ama kwenye mechi za kimataifa, kwenye mechi za kombe la shirikisho. By the way pia Simba amekuja kocha mpya Steve Barker, lakini bado anajaribu kuiseti Simba ambayo imechoka. Yani Steve Barker amekuja Simba kipindi kibaya. Nishia kuzungumza pia kukataa kwa ofa Gamondi, kukataa ofa ya kwenda leo ya kwenda Simba. Nishia kusema kwamba alikuwa kama angeenda alikuwa anaenda kudondokewa na jumba bovu, kwa sababu timu ni mbovu. Yani timu inavyocheza, by the way, huwezi kuona ile performance ambayo kocha unahitaji ambayo ulipata pahala fulani, alafu kaja Simba na aina ya wachezaji ambao wapo utaweza kuipata. Na ndio maana Steve Barker amefika kwenye kipindi kigumu sana. By the way, hajafanya vizuri kwenye michuano ya NMB Mapinduzi Cup, ametupwa nje, kushakuwa kubaya. Ni wakati wake sasa kurejea hapa Bongo, kwenye kiwanja cha mazoezi pale Bunju, aangalie namna gani ya kuseti apate first 11 yake ambayo akipata maybe ataamini hii itakwenda kucompete na Young Africans, itakwenda kucompete na Azam kwenye mchezo wa baadaye, itakwenda kucompete na Singida Black Stars. Hiyo lazima itafute akiwa Bunju, kwa sababu sasa hivi unamuona Steve Barker kama vile ana struggle hivi kupata first 11 kwenye kikosi chake, kwa sababu wachezaji maybe ambao wako uwezo wao ni wa chini. Asubiri labda dirisha kubwa, kama akihitaji mchezaji mwenye level kubwa kama atampata, kwa sababu unajua kipindi hiki cha dirisha dogo manake usitegemee kupata mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana kwenye dirisha dogo, kwa sababu wengi wanakuwa wameshasajiliwa mikataba mirefu mirefu na klabu zao huko ambapo wanacheza. Kwa hiyo dirisha dogo ni dirisha la kuboresha boresha tu pale ambapo unahisi panavuja kwenye kikosi chako ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mnyama Simba naona ana struggle sana, na nadhani pia Steve Barker naye pia maisha yake ni mepesi sana. Yaani maisha yake hayana muda mrefu kwenye klabu ya Simba. Ogopa sana mashabiki ambao wanazungumza sana wanavyosema Simba, by the way. Sio kusema tu, yani unajua ukizungumza ukweli, unajua mpira wa mguu ni mpira wa wazi ambao unachezwa kila mtu anaona. Yaani ni mpira ambao hauchezwi chumbani, ni mpira ambao hauchezwi sebuleni, ni mpira ambao unachezwa wazi kila mtu anaona. Sasa kama Simba inacheza vibaya, obvious watu watazungumza tu. Kama Simba haichezi vizuri, obvious watu watazungumza tu. Ndicho ambacho Simba kinawakosti. Angalia jinsi ambavyo Simba wanacheza, alafu niambie leo hii mzee wa mida usizungumze. Ukizungumza unaonekana mnafiki, unaonekana chawa wa Yanga, sijui unaonekanaje, lakini ukweli ndio huo. Haya, mimi jana utaniambia Simba amekuwa bora kwenye maeneo gani? Siku mfano tu kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam FC, au kwenye mchezo dhidi ya Fufuni, au kwenye mchezo dhidi ya Mwembe Makumbi. Obviously Simba ina struggle. Ukiangalia mchezo dhidi ya Mwembe Makumbi, mchezo dhidi ya Fufuni, bado ni timu ndogo kule Zanzibar, licha ya kuwa kwenye ligi kuu, lakini bado ni timu ndogo, kwa uwezo kuweka kwenye kapu moja na Simba ambaye ni giant team in Africa. Simba anajulikana Afrika, my brothers. Simba ni timu kubwa Afrika, brothers and sisters. Yaani Simba msichukulie poa. Lakini kwa hivi sasa Simba inasemwa sana, ama Simba inazungumzwa, ama Simba ipo kwenye midomo ya watu wengi kwa sababu haipati performance nzuri ile ambayo watu wengi tulikuwa tumezoea miaka minne nyuma. By the way, kwa kipindi hiki Young Africans anajifanya vizuri, na ndio maana tunazungumza kwa sababu tunauona ule ubora wake. Tushia kuzungumza hapa kwanza kwamba performance ya Maxi Mpia Nzengeli imeshuka, lakini by the way imeshuka, lakini umeona akiwa kiwanjani hauoni kwa urahisi kama performance yake imeshuka kulinganisha na msimu jana. Kwa nini? Kwa sababu amejiwekea standard yake mwenyewe. Ogopa sana ule mtu ambaye anakushindanisha wewe na wewe mwenyewe.
Ogopa sana kwa sababu ukishashindanishwa wewe na wewe mwenyewe, manake unaangalia msimu fulani ulifanya kitu fulani, msimu huu ulifanya kitu fulani, lakini bado hujafikia ule ubora ambao ulifanya msimu jana. Kwa hiyo unaangalia namna gani ya kujiboresha wewe kama wewe. Mimi niseme tu kwamba Simba wabadilike, Simba wamwachie uhuru kocha Steve Barker, lakini pia wasimpe majukumu makubwa sana kwa sababu ya aina ya timu ambayo ameikuta na aina ya wachezaji ambao wapo ni wa mpeche mpeche sana. Bana, taarifa zingine za kimichezo na taarifa zingine zote endelea kufuatilia D&A Television. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata story zote ambazo tunakuwekea. Mimi ni MZEE wa MIDAA na hapa tulikuwa tunazungumzia Simba kwenye mchezo ambao wametupwa nje dhidi ya Azam FC na kung'olewa. Sasa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ndio ambao utatoa taswira nani ambaye ataungana na Azam FC kwenye mchezo wa fainali. Fainali yenyewe itapigwa Januari 12 pale pale katika kisebule cha visiwani Zanzibar, lakini fainali hii itachezwa Pemba. Tusubiri tuone nani ambaye ataungana na Azam FC na nani ambaye atakuwa bingwa wa michuano hii ya NMB Mapinduzi Cup kwa msimu huu. By the way, michuano ya msimu huu imekuwa na moto sana. Bana, endelea kufuatilia. Mimi ni MZEE wa MIDAA. Bye bye.